Kwa hiyo wafikirie kwamba ajira unaweza ukajiajiri mwenyewe, unaona, kwa sababu tukisema kutegemea ajira unaweza kupata ajira na miaka 30, unaona. Je, huu muda utafanya nini?
Kwanza tunamiliki shamba na pia katika shamba letu tunamiliki jumla ya mizinga 34.
Salama.
Marhaba, kwa jina naitwa Ndugu Kombo Siwa, ni mhifadhi kutoka Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS, ambacho taasisi hiyo iko chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii kama mnavyojua. Tuko pale Dodoma makao makuu. Natokea kitengo cha ugani na uenezi, Extension and Publicity. Sisi kazi yetu ni kutoa huduma ya ugani na uenezi, kuhamasisha watu wafanye shughuli mbalimbali zinazohusiana na uhifadhi, ikiwa mojawapo kama hii shughuli yenu ya ufugaji wa nyuki wa kisasa. Kwanza niwapongeze kwa uamuzi mliochukua kama vijana kuamua kujitoa na kuunda kikundi kama hiki. Huu ni mfano mzuri, ni exceptional. Yaani vijana wengi wanakuwa wanakata tamaa, wanaona kwamba mpaka ajiriwe na serikali alipwe mshahara, basi anaona ndio amesoma. Lakini nyinyi mmejiongeza, mmeona kwamba mwanzishi mradi kama huo. Hilo ni la kuwapongeza, na kwa niaba ya taasisi yangu tunawapongeza sana.
Asante.
Kwa hiyo tunawapa ushauri, msikate tamaa, muendelee na muangalie fursa ambazo zinapatikana ili ziweze kuongezea mradi wenu utanuke zaidi na uweze kuwa accommodate vijana wengine zaidi. Kuna mfuko unaitwa TAF, mmeshausikia?
Ndio.
Ni mfuko ambao una accommodate miradi mbalimbali ya ufugaji nyuki na upandaji miti. Kwa hiyo nyinyi kama vijana mnaweza pia mkaandika andiko lenu, sawa? Mkaandika andiko lenu kwamba nyie ni wakina nani na mnafanya nini, na je, mnahitaji kitu gani cha ziada katika mradi wenu huo. Kama mnahitaji kutengenezewa mizinga zaidi, vifaa na kadhalika, au mnahitaji utaalamu, unajua mnao, nyinyi ni wataalamu tayari, lakini hususan upande wa vifaa vya ufugaji nyuki kama mavazi na mizinga zaidi kama mnataka kuongeza. Kwa hiyo mnaandika ile proposal ya mradi. Kwa hiyo fursa ipo. Kwa hiyo kama vijana mnatakiwa muitumie hiyo fursa ili kujiongezea mradi wenu ukue na kipato kiongezeke. Umeelewa?
Ndio.
Kwa majina yangu naitwa Catherine Wilson Obadia, ni mwanafunzi wa chuo cha ufugaji nyuki Tabora. Kwa siku hii ya leo tumeweza kutembelewa na watu kutoka wizarani ambao wamekuja kutueleza namna ya kujiendeleza na kutumia fursa zilizopo katika mafunzo tunayoyapata hapa chuoni kuweza kujiendeleza tukiwa kama vijana. Fursa hizo ambazo sisi kwa fikra yetu sisi vijana ambapo tunamaliza hapa, wengi wetu tunafikiri kwamba labda uwezeshaji huu unaweza kutokea labda mpaka waje mashirika ya nje, lakini leo hii tumeweza kupata elimu kwamba tunaweza kupata fursa hizo hapa hapa nchini kwetu kutokea katika Wizara yetu ya Maliasili na Utalii, ambako wanaweza kusapoti vijana wanaoweza kuunda makundi mbalimbali ambako wataanzisha miradi ya kuweza kufuga nyuki na kuwa na upana mkubwa zaidi wa kuweza kuwazalisha mazao ya ufugaji nyuki hapa nchini kwetu. Fursa zipo tunaweza kupata hapa kuondolewa ile fikra ya kwamba ufugaji wa nyuki labda ni kwa ajili ya watoto wa kiume peke yao au ni kwa ajili ya watu wa kiume peke yao kutokana na shughuli zinazoweza kufanyika hapa, lakini tumeweza kuona fursa hizo kadiri miaka inavyoendelea kwenda, tumekuwa tukipata elimu na ujuzi zaidi kwamba hata wanawake wanaweza kujikita zaidi kwenye shughuli za ufugaji nyuki kama zilivyo shughuli zingine na kuweza kujikwamua katika nyanja mbalimbali za kimaisha, kiuchumi, lakini hata kwa taifa pia kwa ujumla. Matarajio yangu makubwa ni kuweza kufika mbali. Kama tunavyojua sasa hivi uhitaji wa soko letu la asali unazidi kukua, na kwa takribani ya asilimia kubwa kwa sasa watu wengi wamejikita katika kuzalisha zao hilo la asali, lakini kwa miaka ijayo natamani vijana wengi zaidi waweze kujikita katika ufugaji wa nyuki ili tuweze kupambania soko letu la asali liweze kuwa kubwa Kufikia kiwango kikubwa zaidi katika ndani na nje ya nchi yetu ya Tanzania.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.